Karibuni jamani katika wiki yetu hii na kipindi chetu cha leo ama mazungumzo yetu ya leo, Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa. Ipi nafasi ya Zanzibar? Kwa hiyo mimi nimeambiwa kazi yangu leo nitakuwa napiga deki kukaribisha karibisha watu, na mwongozaji wa kipindi hiki ni kakaangu ndugu yangu Muhammad Ghassani. Nategemea na baadaye tutafuatiliwa na Bi Salma Saidi. Sheikh Ali naye Ali Saleh ni mmoja katika magwiji wa lugha hiyo pamoja na wengine wote waliokuwa hapa. Na utaratibu wetu kama kawaida siku zote, tutawakaribisha wageni wetu tulioalika, watatupa maelezo yao ya kina kwa mujibu wa maelezo ya ufahamu na utaalamu waliokuwa nao, na baadaye tutakuwa tunakaribisha watu kuuliza maswala, na pale ambapo watakapokuwa panahitajika kutolewa maoni pia tutaweza kuwakaribisha kuweza kufanya hivyo. Karibuni nyote. Sheikh Muhammad, narejesha microphone kwako.
Haya, asante sana kaka yetu kuungana na sisi hapa. Kama alivyotangulia kusema wenzetu hapa kwamba tayari tumeshampata Dr. Zainab. Tunaye Dr. Zainab Idi huyu ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA. Tunaye pia Dr. Masud Nasor ambaye yeye ni mkuu nadhani wa idara ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Taifa pia cha SUZA. Pia tunatarajia kumpata Bi Ulfat Albusaidi kutoka Chuo Kikuu cha Bin Sumait cha hapo Zanzibar. Lakini kwa sababu tayari wawili tunao, wazungumzaji wawili wa mwanzo tunao hapa, tutawapa nafasi kila mmoja dakika 5, na bila kusahau Sheikh Ali Saleh hapa. Ali Saleh naye pia ni katika waandishi wakubwa sana wa lugha ya Kiswahili, wameandika kazi nyingi za lugha, na leo hapa ni katika wazungumzaji wetu wakubwa. Kwa hivyo angalau kwa hasa tunao hawa watatu kama wazungumzaji wetu wakubwa, na tutaanza kumpa kila mmoja dakika 5 5 atuchokozee mada yetu, anavyosema siku hizi kwa nyumbani, kuchokoza mada ndio ambayo inatumika. Mada yetu ni Kiswahili kwa lugha ya kimataifa, ipi nafasi ya Zanzibar? Ndio mada yetu kubwa ya leo hii, na tunaizungumzia mada hii katika siku ambayo ni siku ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Hii ni siku ya mwanzo kabisa, mara ya mwanzo kabisa tangu imetangazwa kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka itakuwa ni siku ya Kiswahili ulimwenguni. Ndio mara ya mwanzo dunia inaadhimisha siku hii, na sisi hapa Gumzo la Ghassani kwenye Clubhouse tunaiadhimisha kwa njia hii ya kujadili nafasi ya Zanzibar katika lugha ya Kiswahili. Naam, labda nianze kwako Bwana Ali Saleh, dakika zako 5, halafu tutakuja kwa Dr. Zainab, halafu kwa Dr. Masudi. Katika kuadhimisha siku ya Kiswahili ulimwenguni, swali kubwa ni ipi nafasi ya Zanzibar kati ya Kiswahili kwa lugha ya kimataifa? Karibu Bwana Ali Saleh.
Asante sana, asante sana. Kwa kweli nafurahi sana kuwa katika ukumbi huu leo. Kama ulivyosema ni sikukuu yetu ya mwanzo Waswahili tukisherekea kwamba sasa tuna siku yetu duniani. Hii bila shaka ni juhudi ya miaka mingi imekuwa ikifanyika na sasa imezaa matunda, lakini maanake juhudi hii ni kufanya kazi zaidi ili hiyo dhamira ya kufanya Kiswahili kiwe lugha ya kimataifa kama zilivyo lugha za Kifaransa, Kiingereza, Kispanish na nyingine, basi tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini huu ndio mwanzo wake. Kwa maana nyingine, yale ambayo tumeyafanya mpaka hivi sasa ndio kwanza yanataka tufanye makubwa zaidi. Tuna nafasi mbili, tuna nafasi kama Tanzania na tuna nafasi kama Zanzibar. Kama Zanzibar nahisi kuna mambo mengi ambayo tuna wajibu ya kuyafanya ili tukae tujiweke mkao wa kula, tunufaike na fursa ambazo zinaweza kutokezea katika suala zima la kupata nafasi kwenye hiyo jukwaa la kimataifa. Kwanza ni kwamba tujenge dhamira kuu mpya kabisa. Lazima tukae kama nchi tuseme tunataka kufanya nini katika suala zima la kuhakikisha kwamba tunakuwa watu wa kwanza kuulizwa au watu wa kwanza kutumia fursa zikitokezea. Udogo wetu wa idadi ya watu usiwe kikwazo, kwa maana ya kwamba je, tutaweza kupeleka watu wengi zaidi nje ya nchi yetu, labda kwenda kusomesha, kwenda kuhadhiri, kwenda kuandika vitabu. Hilo si muhimu sana, ni namna ambavyo tutajipanga. Baada ya dhamira sasa inabidi tutengeneze mkakati wa makusudi wa kuhakikisha kwamba tunafanya nini na nini.
Katika ngazi ya maskuli yetu ya kawaida, tunawatayarishaje watoto wetu ili wakitoka primary wakiingia sekondari na wakifika chuo kikuu wawe ni watu ambao wanapenda na wanataka kujielekeza kwenye Kiswahili. Lakini vile vile vyuo vyetu vikuu vinajipangaje ili kuhakikisha miaka mitatu minne ijayo vinapokea watu wengi zaidi au wapenda kusoma Kiswahili wengi zaidi ili tunufaike nao. Kwa mfano hivi leo Kenya kirahisi tunaweza ukasema wanaweza katoa watu wahitimu labda 3,000, sijui kwa sasa, kiasi miaka mitatu nyuma walikuwa wanatoa 3,000 mpaka 3,500 kwa mwaka katika vyuo vyao. Lakini pia tunataka watu wa aina gani? Kwa mfano tuko dhaifu sana katika eneo la utafsiri kama Zanzibar, na hii ni eneo kubwa sana la kuingia katika medani ya kimataifa. Mimi ukiniambia watu ambao wamesoma utafsiri rasmi Zanzibar, pengine nitakutajia wawili watatu tu, siwajui. Najua kuna watu wamefanya kazi nyingi za Kiswahili, wamesoma Kiswahili, lakini area mojawapo ya kufanya ushawishi ni hiyo. Jingine ni uandishi wa kazi za Kiswahili, na kazi hizo zifike katika rubaa za nje ya Tanzania au nje ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani. Kwa mfano kama hivi sasa kuna fursa kubwa sana ya kazi zetu kusoma Kongo, kwa sababu Kongo sasa inajifungua rasmi Kiswahili. Tuna nafasi kubwa sana ya kazi zetu kusoma Uganda, kwa sababu Uganda nao sasa juzi wametangaza rasmi kwamba Kiswahili ndio lugha rasmi na lugha kuu ya mawasiliano ya kiserikali huko Uganda. Tuna fursa nyingine ya uchapishaji. Hili ni eneo ambalo tuko dhaifu sana kama Zanzibar na dhaifu sana kama Tanzania. Mara nyingi vitabu vyetu Tanzania na Zanzibar ni vile ambavyo vinakwenda kusomwa katika maskuli tu, vile ambavyo ni vya kusoma kwa leisure au kusoma kwa uelewa tu ni kidogo sana. Lakini pia kutafsiri kazi za kubwa za nje, kwa mfano ndo kwanza kazi ya mwanzo kabisa ya kimataifa ya Profesa Gurnah toka zama za Mwalimu Nyerere alipotafsiri kazi za Shakespeare. Basi na ndio kuona kitabu kimoja, barua hii ndefu ya Mariam Ba imetafsiriwa na kazi ya Mkuki na Nyota. Inakuwa nadra sana kupata kazi za kitafsiri za nje ambazo zinaweza zikasomwa na watu wetu hapa katika kuongeza ufanisi na upana na kina cha Kiswahili. Lakini mashindano hakuna, ni nadra sana Unguja kuwepo na mashindano ya Kiswahili ambayo ndiyo yanayozaa kazi za sanaa, ndio yanayozaa kazi za Kiswahili. Mara chache sana utasikia kuna kazi kitu kama hicho kinafanywa, lakini hakiwi endelevu. Lakini hata uchapishaji wa kazi najua kuna umoja wa waandishi wa Kiswahili unafanya kazi nzuri sana, lakini hazipati uenezi, hazipati kujulikana. Mimi binafsi nilifanya juhudi na nilipata mwandishi Radio Zanzibar akataka afanye kazi na watu wanaofanya kazi za Kiswahili kutoka chama cha waandishi wa Kiswahili hapa Zanzibar, lakini kile kipindi kilishindikana kufanya kwa sababu watu wengi hawapendi kazi za kujitolea. Kwa hivyo tulipata dakika za bure kila wiki, pengine 1 hour kila wiki, lakini hakuna mtu ambaye alijitokeza. Na kwa maana nyingine kundi lile ambalo linasimama na Mwalimu Ali Mwalimu likashindwa kutoa watu wawili watatu ili waweze kufanya kazi ya kufanya vipindi katika redio. Lakini pia vipindi hivyo ni vichache sana na nadra katika redio zetu. Kuna redio na television, lakini mara nyingi utaona zaidi mambo ya culture yanafanywa, lakini sio kwa maana ya lugha na nani. Hata Ghassani amejaribu kufanya kipindi cha anamhoji Ismail Jussa kila baada ya muda juu ya vitabu, lakini hakuna mtu yoyote mwingine aliosema basi afanye kazi kama ile, lakini iwe na lengo katika kazi za sanaa na kazi za Kiswahili, kwa sababu vile vitabu wanaofanya Ismail Jussa na Ghassani ni vya siasa zaidi na mambo ya kijamii. Lakini tulipaswa mtu mwingine aige au afuate, tuwe na vipindi kama vile ili watu wetu waweze kufanya kazi zaidi. Na cha mwisho katika hatua hii ya kwanza ni hatuarifiani sana kazi hizi zikitokezea. Mara nyingi mtu anaandika kitabu, anafanya chini chini, anauza mwenyewe kopi zake mbili tatu, mpaka ukija ukijua kama kuna kitabu kipya kimetoka inakuchukua muda sana.
Na kwa fursa hii napenda kuarifu wanaukumbi hapa kwamba mimi binafsi nitazindua kitabu changu kinaitwa Kikohozi, ni mashairi, na inshallah nitazindua tarehe 17 Julai pale chuo cha Shah kwa Mchina, na nitafurahi watu wengi wakija, lakini siku hizi nimekuwa kama mgeni hapa Zanzibar, wahadhiri wengi hawanijui, siwajui. Kwa hivyo sijui nitapata vipi niwaalike. Ningetamani wahadhiri wetu wa Kiswahili waweze kuja, lakini wengi siwajui kusema kweli hivi sasa. Asante sana.
Asante sana kakaangu Ali Saleh. Bila shaka wahadhiri wawili katika wahadhiri ambao wanazungumziwa hapo hapa, Dr. Masud, Dr. Zainab, bila shaka wamekusikia na wengine ambao wanajiunga na sisi hapa. Bwana Haji, naona Jimmy Sito yuko mbali. Bwana Haji, naam, Bwana Haji.
Naam, nashukuru sana Sheikh Mohamed. Mimi siishiwi na la kusema na nashukuru sana kwa kuwepo kwenye forum hii ya leo. Kwa ndugu zetu waliopo Zanzibar ambao wana shida ya kujiunganisha hapa, Salma, nadhani unahitaji kuwapa tutorial ya matumizi ya Clubhouse. Si Wazanzibari wengi sana wanaoonekana kwenye kumbi za namna hizi, na kusema kweli wana mengi muhimu ya kuchangia. Lakini kwenye hili la Kiswahili, Sheikh Mohamed, mimi nikupe kwanza wewe kudo maalum au zawadi maalum ya kuweza kukamata bendera ya kusimamia angalau hichi Kiswahili katika hii mitandao. Na wakati mwingine mimi husema kwamba juhudi zako pia zinatakiwa zipige hatua kubwa zaidi ya kukitangaza Kiswahili, kwa sababu wewe tayari kwa namna moja au nyingine unaweza ukaingia kwenye kundi la kina Shaban Robert sambamba na kina Sheikh Ali hapo na wengi tu umewataja hapo. Sheikh Ali mwalimu wangu, Maalim Ali wa taasisi. Mimi nilisoma taasisi na nifurahi sana kumsikia umemtaja hapo, na nilitamani kwa maana yeye awepo hapa. Yule ni mkufunzi katika wakufunzi ambao wangeweza kutuambia mengi sana, na takriban walimu wengi wa taasisi wa vyuo vikuu vya Zanzibar SUZA ambao wanasomesha Kiswahili walitakiwa wawepo kwenye forum hii ya leo, ukumbi huu wa leo, ili waweze kutufahamisha zaidi mkakati ambao unatumika katika kukuza Kiswahili na ni hatua gani ambazo Kiswahili kinaweza kikatumika kikawa kama ni biashara ya kuweza kusukuma mbele maisha. Hii lugha tunaitizama katika ufinyu wa aina fulani, na kwa bahati mbaya sana sisi Wazanzibari hatuko mstari wa mbele katika kujivunia na kukiendeleza kama tunavyoona pengine wenzetu wa Kenya. Ukitizama klasi nyingi zinazofanywa kwenye mitandao ya kufundisha lugha hii ya Kiswahili, aidha zinafanywa na watu waliokuwa tuseme ule Uswahili wao haujajikita sana na Kiswahili hichi kimekuwa kikizungumzwa zaidi kwenye uandishi wa vitabu, kikizungumzwa zaidi kwenye kuelezea mashairi na tungo mbalimbali, lakini kuna eneo moja muhimu sana la Kiswahili katika kuelezea tamaduni za Mswahili, michezo ya Kiswahili, namna gani Kiswahili kinavyotumika katika hata nyimbo za kuchombezea watoto. Ule upande umepotea. Wazee wengi wetu ambao kwamba wametulea katika misingi hii ya Kiswahili wamekuwa hawashirikishwi katika uandishi wa vitabu kuelezea hasa Uswahili na kuweza kuhifadhi taarifa hizo wakati wao wakiwa wako hai, kutapelekea lugha hii kudumu. Na si kudumu tu katika kuzungumzwa, lakini kudumu katika kufafanua Uswahili ni nini, Uswahili ni kitu gani. Kiswahili kimejikita katika mambo mengi. Nimegusia hapo la masuala ya malezi ya watoto, masuala ya mafunzo ya makungwi na wari ya maharusi na wari, mafunzo ya Kiswahili katika kilimo, namna gani Waswahili wanalima, namna gani Waswahili wanakaa pamoja na kuamiliana katika mazungumzo kwenye vibanda vya kahawa.
Dr. Masud, karibu tafadhali.
Asante sana. Sasa nafikiri tumeanza kumsikia kaka yetu hapo Sheikh Ali Saleh amezungumzia mengi ambayo tunapanga au pengine ingekuwa ni mipango mizuri kwa ajili ya kukuza lugha ya Kiswahili kama nafasi ya Zanzibar. Hata hivyo lakini tunaweza kusema kwamba bila shaka yoyote kwamba hapa kilipofika Kiswahili kwanza ni hatua kubwa ambayo haikuwepo hapo awali. Kwa hivyo pia tunaweza tukaangazia kabla ya kutazama nini Zanzibar ifanye, tunaweza tukatazama pia nafasi ya Zanzibar hapo nyuma Ilifanya nini mpaka Kiswahili kufikia hapa kilipo? Sasa mi nafikiri nianze kuzungumzia hapo kidogo kabla ya kutazama nini sasa kifanyike hapo baadaye kwa lengo la kuimarisha zaidi Kiswahili kimataifa. Kama mwenyekiti ambavyo alidokeza, jambo la kwanza ambalo tunapaswa tulielewe, Kiswahili hiki ambacho kinaitwa Kiswahili sanifu asili yake bila shaka ni Zanzibar. Kwa hivyo ni moja kati ya msingi madhubuti ambao umejengwa na Zanzibar kukisanifisha Kiswahili na kukifanya kuwa ni lugha kubwa sana ulimwenguni mpaka hivi leo tukawa tunasherekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Bila shaka hiyo ni nafasi ya kwanza, na kwa nafasi hiyo inapaswa idhibitiwe na tuone kwamba tuna jukumu kubwa sana kama Wazanzibari kwa lengo la kukamata nafasi hiyo ili nafasi hiyo iendelee kuwa bado ni ya Zanzibar, kwa sababu wao ndio wenye hasa asili ya lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza kwa haraka haraka, lakini jambo la pili, kama ambavyo pia mchangiaji amedokeza, Zanzibar kwa miaka mingi ilikuwa ina taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni ambayo bila shaka imefanya mambo makubwa na mengi sana, kama ambavyo wengi wanatoa ushahidi wa jambo hilo. Imefundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani, Waarabu, Waingereza, Wachina na kadhalika. Wengi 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 sana wamesoma Kiswahili pale Takiluki na wamesambaa kote duniani. Huenda na wao ni sehemu ya mchango wa mafanikio ya Kiswahili ambayo tunayo hivi leo. Lakini baada ya Skiluki tuna kitu kingine kinaitwa Skiluki. Baada ya Takiluki kuna Skiluki ambayo imerithiwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ambayo ndiyo ipo hivi sasa, bado inaendeleza dhima ile ile ya kufundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia inafundisha Kiswahili kwa wenyeji, ambapo leo kwa mfano tunapozungumzia wataalamu wengi wa lugha ya Kiswahili wenye kiwango cha udaktari, basi ni matunda ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kutoka idara ya Kiswahili kama sehemu ya skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni. Kwa hivyo ni jambo jingine kubwa ambalo linapaswa kutazamwa na kuendelezwa kwa hakika. Lakini jambo la tatu, tuna wataalamu wengi diaspora ambao ni Wazanzibari sehemu mbalimbali duniani ambao wanaeleweka na wanatambulika kimataifa kabisa, wamefanya kazi kubwa sana. Kina Profesa Saidi Ahmed amezunguka katika mataifa mbalimbali, amefundisha Kiswahili, lakini alianza kufundisha Kiswahili hapa Zanzibar, lakini pia amerudi tena amefundisha Kiswahili Zanzibar. Tunapozungumzia shahada ya uzamivu kwa mfano hapo Suza, mchango wake ni mkubwa sana. Mimi nikiwa ni mmoja wao, kina Profesa Abdulaziz Lozi na wengineo wengi ambao wametawanyika mataifa mbalimbali, wamefanya kazi kubwa. Kwa hivyo mafanikio ya lugha ya Kiswahili yanapaswa pia kurejeshwa kwao kwa namna fulani. Lakini pia kwa haraka vile vile tuna angalia kwa mfano machapisho mbalimbali ambayo yamechapishwa na wataalamu mbalimbali wa Zanzibari, wakiwemo hao ambao nimewataja, lakini tumemtaja pia, ametajwa hapa karibuni Mwalimu Ali Mwalimu, na yeye ana mchango mkubwa, ana machapisho mengi, ameandika vitabu vingi. Lakini hata mwenzetu hapa Sheikh Ali Saleh, na yeye ni mwandishi mzuri. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, na bila shaka yoyote wanadamu ulimwenguni wanatumia machapisho haya katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Lakini pia jambo la mwisho labda katika upande huu wa kuyatazama yale ambayo yamefanyika Zanzibar leo tarehe 7 mwezi wa 7, kwa kutambua nafasi ya Zanzibar pamoja na mivutano iliyokuwepo hapa na pale, lakini hata Jumuiya ya Afrika Mashariki iliona kuna kila sababu ya kuanza maadhimisho haya ya mara ya kwanza katika visiwa vya Zanzibar. Hii ni heshima kubwa ambayo imepewa Zanzibar, lakini pia heshima hii tunapaswa tuitafsiri kwa vitendo, kwa maana kwamba imeanza kwetu kuonesha nafasi ya Zanzibar katika lugha ya Kiswahili, na ndio maana hata kamisheni yenyewe makao makuu yake yamewekwa Zanzibar. Kwa hivyo hii ni nafasi kubwa sana kwa kweli, na yanapaswa haya yote kuonekana kama ni mchango ambao tayari umeshafanyika na maendeleo ya Kiswahili yaliyopo yanatokana na mambo haya. Kwa hivyo baada ya hapo, labda kama kutakuwa na nafasi, tunaweza tukaangalia nini sasa kifanyike, na labda nianze, tuna nukta moja halafu baadaye niache ukumbi uendelee, kwa sababu ninafikiri muda utakuwa umemalizika. Ni swala la sera kabisa, sera ya lugha. Ninafikiri maendeleo ya lugha yanategemea kwa kiasi kikubwa kwenye masuala ya maamuzi ya kitaifa ambayo mara nyingi huwa yanaambatanishwa na sera za lugha. Kwa hivyo hapa Zanzibar kama sehemu ya mshirika mkubwa na mwenyeji hasa wa lugha ya Kiswahili, unapaswa kuangalia namna gani unaweza ukatayarisha sera iliyo imara ya lugha ya Kiswahili ili kuelekeza hasa ni yepi matarajio ya lugha ya Kiswahili na tunataka kuipa nafasi gani lugha ya Kiswahili ili hata wengine wanaoingia katika labda kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki waweze kuwa na mfano bora kabisa wa kuiga kutoka kwetu ambao sisi ndio wenyeji ama Zanzibar na lugha ya Kiswahili miaka ijayo mingine. Kwa hivyo ni jambo kubwa, lakini jengine kama ambavyo tumesema au kuna mmoja amedokeza, kuna suala la matayarisho ya mitaala, mabadiliko ya mitaala ya kielimu kuanzia ngazi za chini mpaka kwenye vyuo vikuu yanapaswa kuwa ya kisasa zaidi, yenye uwezo mkubwa zaidi ya kuwatayarisha watu na wana taaluma mbalimbali, ili watu kutoka hata mataifa mengine waweze kuja Zanzibar kujifunza Kiswahili kwa sababu ya ubora wa mitaala. Mitaala iliyopo inasaidia kwa kiasi kikubwa, lakini kama tujuavyo, kila baada ya muda kuna mabadiliko na lugha ya Kiswahili inapokea mielekeo mipya. Kwa hivyo tunapaswa pia kuwa na mabadiliko pia katika eneo hilo mara kwa mara kwa kadri ya hali inavyowezekana. Kwa hivyo nafikiri labda kwa kiasi nisimame hapo kwa ruhusa yako mwenyekiti. Asante sana.
Naam, nakushukuru sana kabisa Dr. Masud. Naam, kwa kutupa maelezo yako na umeangalia kwanza tulipotoka, mchango ambao umeshatolewa tayari na Wazanzibari, waandishi wa Kizanzibari, wataalamu wa Zanzibari katika lugha ya Kiswahili, na pia ukatoa mfano au ukasogea mbele kuelezea namna ambavyo tunaweza kusonga mbele baada ya hapo. Tunakushukuru sana Dokta. Lakini Ulfat ameingia hapa na maiki yake inaonekana. Kwa hiyo Ulfat, washa maiki yako basi, washa kina sauti chako ili tuweze kukusikia.
Halo,
Naam, Ulfat, tunakusikia vizuri.
Labbaik, naam, karibu.
Asante. Karibu sana. Karibu sana. Mada kwenye meza ni siku ya Kiswahili ulimwenguni. Tunajiuliza nafasi ya Zanzibar katika kufanya Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa, na tayari tumeshapata michango hapa, Bwana Ali Saleh na Dr. Masudi. Zamu yako sasa Dr. Na Dr. sababu najua karibu Dr. Ulfat, karibu.
asante sana. Assalamu alaikum. Nasikitika kuchelewa kuungana nanyi kutokana na matatizo haya ya kimtandao. Kama nilivyotambulishwa, jina langu ni Ulfat Abdulaziz, ni mhadhiri wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu Sumait. Kwa sasa hivi ni kaimu mkuu wa idara ya lughawia au ya linguistics hapo Sumait. Tukirudi kwenye mada yetu, sina uhakika hiki nitakachokizungumza kama wenzangu tayari wameshakizungumza au nitakuwa narudia kile kile ama kipya, sina uhakika, lakini nitaomba samahani kama itakuwa narudia kile kile ambacho kimezungumzwa. Tukirudi kwenye mada yetu, nafasi ya Zanzibar, kuna mambo mengi ambayo sisi kama Zanzibar tunaweza tukafanya. Kwanza ni kuongeza jitihada, kwa sababu bado mimi naona hatujawa serious. Ile seriousness haionekani kabisa, haionekani kupitia mtu mmoja mmoja, haionekani kupitia hata baraza la Kiswahili. Tunakosa ile hamu, sijui niseme, au kujitoa, tunakosa, na hii inapelekea kuwa tuko nyuma. Mambo mengi yanafanyika, lakini sisi tuko nyuma. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuongeza jitihada. Tuongeze jitihada katika elimu, tuongeze jitihada katika kuyafuatilia mambo ili tuweze kuipaisha hii lugha yetu, lakini pia na sisi wenyewe. Lakini jambo jingine, kuwa wabunifu. Tunahitaji kubuni mbinu zaidi. Sisi Zanzibar tunajua kama pato letu kubwa tunategemea utalii. Tumekuwa tukinadi visiwa, sijui maeneo mbalimbali, fukwe na vitu kama hivyo, lakini hatunadi utalii wa kiutamaduni. Ikiwa serikali itasimamia hili, tukanadi utalii wa kiutamaduni ambayo lugha imo ndani yake, kwa sababu chochote tutakachokifanya lugha imo ndani yake. Ikiwa ni vyakula vyetu, vyakula vina majina. Ikiwa ni matukio yetu, matukio haya ya mwaka, kuna mwaka kogwa, ambayo ni vitu ambavyo tukivifanya Utamaduni utakuwa, lakini pia lugha nayo itazidi kupaa, lakini pia na Zanzibar pia itazidi kuwa juu. Pia jambo jingine ni namna ambavyo sisi wenyewe kuungana kwa pamoja. Si kama Zanzibar hapana wataalamu wa Kiswahili, wapo, lakini sijui niseme hatuaminiani au tunaogopana, sijui nizungumze, yani nitumie msamiati gani ambao unaweza kuwa ni utafahamika kirahisi, kwa sababu kuna matukio ambayo unaona kabisa kama kuna watu wanapata fursa, lakini zile fursa hawazitumii vizuri, na hao watu waliopo hapo wanajijua kabisa kama uwezo wa mimi kulifanya hili sina, lakini kuna mwingine ambaye ana uwezo wa kufanya hili, hatushirikishani. Matokeo yake sasa tunakuwa tumedumaa. Kwa hiyo mimi kwa kuanzia naomba niishie hapa kama nilivyotangulia kusema awali, kwa sijui kama yatakuwa yamezungumzwa au hapana, niendelee kuwasikiliza na wenzangu. Asante.
Asante sana Mwalimu Ulfat, bila shaka ni kama kwamba ulikuwa uko muda wote unasikiliza, kwa sababu uliowasema hayajatajwa moja kwa moja na wenzetu, ila Bwana Alisale alianza kugusia kidogo kuhusu swala la kuto kushirikiana, la kuto kutafuta fursa kwa pamoja. Tunakushukuru sana sana kabisa. Naam, Hassan, uliuliza maswali ambayo yaliulizwa na ulisoma maswali ambayo yaliulizwa na washangiaji hapa, kabla hatuja kwenda kwa wale huko juu hapa Najat pamoja na mtu wa kale. Labda maswali mawili ambayo yameulizwa hapo, mojawapo ni kuhusu hila usanifu wa samahani, la Kiswahili sanifu, la ikiwa Kiswahili sanifu ni kile ambacho kipo upande wa Mombasa au ni kile ambacho kimetoka Unguja, kimetoka Zanzibar. Sijui mantiki ya swala lake kwa hakika, manake mimi ni katika watu ambao tunaona kwamba hakuna jambo lenye maana, hakuna jambo ambalo halina maana kwa hakika kama kuwachonganisha Waswahili wenyewe kwa wenyewe wa pande zote. Ni lugha ya watu wa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo ukiwachonganisha wenyewe kwa wenyewe, kuna kuangalia ile kuna kitu wanakiita Waingereza onlyness, ile utu. Kuna utu na utu. Utu manake ni humanity, lakini onlyness ni utu, manake ile kwamba hichi tu na si chenginecho, kwamba Kiswahili kinazungumzwa hapa na si kinazungumzwa huko, au Kiswahili ni Kibantu tu na si vinginevyo, au Afrika ni weusi tu na si vinginevyo, mambo ambayo nadhani kwamba mimi siyapi nafasi, lakini madhali yameulizwa, basi ndio changamoto ambazo tunazo hizo, bila shaka tukabiliana nazo.
Alhumhum.
Naam, Dr. Masudi au Bwana Ali au Mwalimu Ulfat, kama mnataka kujibu swali hilo.
Naomba nichangie kidogo kuhusiana na swala hilo. Ni kweli liko kiuchonganishi zaidi, lakini hakuna asiyejua, historia inaeleza kabisa kama mwaka ule, mwaka 1930, ile kamiti iliyoundwa kwa ajili ya kusanifisha, kulikuwa kuna msokotano wa kuwa lahaja gani ichaguliwe, lakini hatimaye Kiunguja mjini ndicho ambacho kilichochaguliwa ili kisanifishwe iwe ni lugha ambayo watu wote wanatumia. Kwa hiyo hapo ndipo palipoanzia. Kwa hiyo tukizungumzia Kiswahili hatuwezi kubisha, na huo ni ukweli kwamba msingi wa Kiswahili unatokana na Kiunguja mjini. Lakini sasa
Unakusudia kisanifu, msingi wa kisanifu.
kisanifu, nakuja hapo sasa.
Naam.
Ukija kwenye kisanifu, kwa sababu lugha ilishasanifiwa, na kama ilishasanifiwa inakuwa inatumika. Kwa hiyo kama inatumika, hatuwezi kumilikisha kama kisanifu kipo Tanzania bara au kisanifu kipo Zanzibar au kisanifu kipo Mombasa. Mimi nafikiri kwenye swala la hati miliki ya usanifu hatuwezi kumilikisha.
Naam, nakushukuru sana sana kabisa kwa kuliweka sawa, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni swala la kichonganishi kidogo, na vizuri kwamba umesema kwamba sasa hichi kisanifu kilichotengenezwa sasa, manake sisi wengine miongoni mwao mimi naona fahari sana kwamba Kiswahili kilichosanifiwa au ule msingi wa kilichotumia kusanifiwa kimetoka Unguja, kutoka Zanzibar, nchi yangu, lakini sioni fahari ya kusema kwamba Eti Kiswahili sanifu cha sasa kinachozungumzwa ndio hicho Kiunguja mjini. Navyodhani au ndivyo navyoona kwamba ilivyo, kwamba Kiswahili saizi kinachozungumzwa sicho tena kabisa cha Unguja mjini ambacho kimesanifiwa. Watu wa Unguja mjini wanasema atosema, hawasemi atakayesema. Wanasema nilokuja au alokuja, hawasemi aliyekuja, wanatumia lo na to na vitu kama hivyo. Naam, basi tuende mbele. Dr. Zainab bado uko juu na kuona tena juu Dr. Zainab, kama unaweza kutusikia na kusema na kusikiliza, tafadhali zungumza, zamu yako kuzungumza.
Mwalimu Hassan, kidogo nimalizie na kauli moja ambayo nayo pia huwa inawauma wengine wakiisikia kwamba licha kwamba kuna kisanifu, lakini kuingizwa kwa maneno mengi mapya katika lugha ya Kiswahili hakuondoshi ukweli kwamba Kiswahili kinatokana na Kiunguja mjini.
Asante, asante. Yaani kisanifu kwa inatokana na Unguja mjini. Asante, nashukuru sana, asante. Haya, Kijimbi Nsitu na kuona upo juu hapa, utazungumza wewe, halafu mtu wa kale, halafu baada ya hapo Shauman, halafu Fikra. Naam, Kijimbi Nsitu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Kwa upande wangu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuweza kusaidia mitambo ya Dr. Masud kuharibika mpaka nilipoweza kuingia tena kuweza kumsikia, sijamsikia miaka mingi. Na wakishasema vigogo hao wengine, sio wengine, una hatuna la kuongeza, isipokuwa kuna nafikiri ni mzungumzaji mmoja ametangulia hapo, pengine kuna tatizo linalotukumba Zanzibar la utashi wa kisiasa katika mambo yetu mengi mengi za siasa, wale waliosema kwamba kutopeana fursa, kutosaidiana, kutopata ushiriki, hili linarudisha nyuma nafasi ya Kiswahili Zanzibar kama ni lahaja au ni ndio chimbuko la lahaja sanifu, japokuwa walisema kwamba ni wapwani wote, lakini ikachaguliwa hiyo kwamba ndio lahaja sanifu na kuweza kuhifadhi ile hadhi yetu, nafasi yetu ya Kiswahili duniani. Hii inataka utashi wa kisiasa ambayo itakwamisha mambo mengi sana, na sijui pengine Dr. Masudi na wengineo wanaofundisha Kiswahili wanaweza kutupa ile idadi kitakwimu halisi kutoka zama za Takiluki mpaka sasa hivi watu wanaotoka kuja kusoma Zanzibar ni wangapi? Zanzibar ina nafasi yake katika historia ya Kiswahili kimataifa. Nishakutana na profesa mmoja University of Michigan hapa katika mazungumzo yetu, nilipompa tu ile historia yangu akaniambia nakuhitaji, kwamba natoka Zanzibar, nimepita Takiluki pale. Yeye hakutaka kujua kwamba na qualification gani tena nyingine, anakuambia kadi yangu hii ni wasiliana na mimi. Kwa hivyo inabidi tuienzi ile nafasi ile tulionayo na tuiendeleze kama haya. Sasa kule nchini Misri, kama mnafuatilia, kuna videos na, nafikiri channel ya YouTube ni ya University of Ain Shams, wana YouTube channel nafikiri wanaita Ladha ya Kiswahili, Kiswahili na ladha yake, kitu kama hicho, Ladha ya Kiswahili au Kiswahili na ladha yake. Ni channel yao wanatengeneza pale, na ni katika kitivo cha lugha, kitengo cha Kiswahili, Ain Shams University ya Cairo, Egypt. Sasa moja katika wazungumzaji wale ambao ni wanafunzi wazuri kaelezea historia ya Kiswahili pale, wajifundisha vipi Kiswahili, akataja chuo kikuu cha Al-Azhar.
Haya Salma, na pamoja na kuwa mzungumzaji anasema, labda najaribu kama ninasikika sasa.
Na mimi nakusikia.
Naam, unasikika.
Naomba radhi jamani.
Haya, Dr. Zainab umepatikana hatimaye, si haba. Tunashukuru bwana Kijimbi, sisi tunakuomba utuvumilie kidogo, kwa sababu Dr.
Sawa, endelea, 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 asije kaharibikiwa tena huyo.
Zainab tulitafuta Haya,
Asante sana, asante sana, nashukuru. Nianze kwa salamu alaikum, na nilikuwa ninasikia michango mimi, lakini mlikuwa hamnisikii nyinyi. Lakini nikirudi katika mjadala wetu wa nafasi ya Zanzibar baada ya Kiswahili kutambuliwa, ni kwamba kwanza tuanze kwenye historia yenyewe, kwamba kutokana na historia ya Zanzibar kwamba inatambulikana, historia inaweza ikaibeba zaidi Zanzibar na ikapewa nafasi ulimwenguni kama tutaitumia vizuri historia yetu. Na historia hiyo ni kwamba tunajua kwamba Zanzibar ni kitovu cha Kiswahili, ni chimbuko la Kiswahili. Kwa hiyo ina maana Maandiko ambayo yameandikwa, na tukirudia katika usanifishaji kama walivyokwisha kuzungumza wenzetu waliotangulia. Kwa hiyo utakuta watu wanaweza sasa, wakitaka kusikia Kiswahili kizuri, wakitaka kujifunza Kiswahili kizuri, wakitaka kupata maandiko na mambo mengine, wanaweza wakaja Zanzibar, ikiwa tutaweza kujitangaza vyema. Lakini kama hatujaweza kujitangaza vyema, basi hiyo nafasi sidhani kama tutaweza kuipata. Lakini kama tutaweza kujitangaza vyema, basi nafasi inaweza ikapatikana, kwa sababu tunatambulikana kwamba hapa Kiswahili ndio kwao, kinyume na sehemu nyingine. Na kama walivyokwisha kutangulia wenzangu kwamba usanifishaji nao unatubeba kama ni nafasi nyingine kwa Zanzibar, kwamba asili ya Kiswahili sanifu ni Kiunguja mjini, ijapokuwa utakuta kwamba kimeachana hicho Kiunguja mjini na Kiswahili sanifu ambacho kiko sasa. Na nafasi nyingine ya Zanzibar kutokana na hali ya sasa ni lugha pamoja na utamaduni wake. Tunajua kwamba lugha ni utamaduni na utamaduni ni sehemu ya lugha. Kwa hiyo kutokana na utamaduni, kwa mfano wa mavazi, wa vyakula, majengo na mambo mengine, nafikiri kwa kiasi kikubwa hayo yapo Zanzibar. Kwa hiyo ina maana hata watu wanapotaka kujifunza utamaduni wa Kiswahili na Waswahili wenyewe, kwa hiyo ina maana Zanzibar ina nafasi kubwa ya kupata fursa hiyo ya kuweza kujifunza na kuja katika maendeleo ya Kiswahili. Lakini kama walivyotangulia wenzetu, pamoja na nafasi tuliyonayo, ambapo historia inatubeba, usanifishaji unatubeba, utamaduni unatubeba, lakini kunahitaji mikakati maalum ambayo ili iweze kuimarisha na kuweza kuzitumia hizo fursa vizuri. Hapo paligusiwa suala la lugha za kigeni, lakini pamoja na kugusiwa lugha za kigeni, fursa za Kiswahili kwa kuwa kinaelekea ulimwenguni, kinakwenda sambamba tuseme na wingi lugha au lugha nyingine. Na huko nyuma tulikuwa tuna mambo ya tuna taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni, na tulikuwa tuna wataalamu wengi ambao wamejifunza lugha wakaweza kutumia lugha vizuri, na walikuwa wana uzoefu na wana ujuzi. Kwa hiyo kuna haja ya kurejesha tena, kwa sababu hivi sasa pamoja na kuwa taasisi imerithiwa na SUZA, lakini bado hatumeacha ule utaratibu wetu wa kufundisha lugha ambapo tukapata weledi wazuri wa lugha za kigeni. Kwa hiyo ina maana tukipata hao, ina maana fursa za tafsiri na ukalimani si katika mikutano au si katika mambo ya kazi tu, lakini hata kupitia mitandao, fursa za vijana kuanzisha klabu zao katika mitandao na mambo mengine zitaweza kupatikana vizuri. Nije kwenye suala langu la ambalo la Kiswahili kwa wageni ambalo nafikiri ndugu Ghassani mwanzo alisema kweli nina uzoefu pale na nimeona kwamba wanafunzi wengi wanaokwenda kujifunza, kwa mfano mwanafunzi anakwenda Kenya, anakwenda bara, lakini baadaye walikuwa wengi wao wanakuja Zanzibar, wenyewe wanasema kama nimekuja hapa kujifunza zaidi, kama kupiga msasa Kiswahili changu. Na anapokuja hapa anasema sasa nimeelewa Kiswahili vizuri, kwa sababu mbona kule wanasema hivi, wanasema hivi. Na kama mwanafunzi anaondoka hapa, kuna wanafunzi kwa mfano walikuwa wanakuja halafu wanaondoka wanakwenda Kenya. Kwa hiyo mwanafunzi anarudi anasema hapana, siwezi kuendelea kusema kwa sababu naona Kiswahili tofauti. Na kama mwanafunzi amesoma kwingine, akija hapa anasema mbona hapa lugha tamu, mbona hapa lugha nzuri. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kutumia fursa ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni katika kutoa taaluma kwa vijana, kwa walimu. Yaani ina maana zinapohitajika fursa katika maeneo mbalimbali, tuwe tuna wataalamu na wajuzi wa kutosha wa kuweza kuzitumia hizo fursa vizuri. Na labda niseme tu suala la uchokozi, fursa kama hatujazitumia sisi vizuri, wenzetu watazitumia vizuri, kwa sababu na thubutu kusema unaonekana kama kuna mkakati wa makusudi kujaribu kuua historia na chimbuko la asili ya Kiswahili kuhusiana na Kiunguja mjini. Ukianza tu wewe kuhusiana na swala la Kiunguja mjini, watu wote wanakuja juu. Oh, kwani Kiunguja mjini si kilipendelewa, ilikuwa bahati mbaya na mambo kama hayo, lakini historia haifutiki. Kwa hiyo bado nafasi ni kubwa tu kwa kama nilivyoeleza. Naomba niishie hapo, asante.
Dokta, asante sana kabisa, asante. Sasa tutakuwa tumehitimisha wazungumzaji wetu ambao ni wakuu wa leo hii. Dr. Zainab ambaye kamaliza hivi sasa, yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Dr. Masud ambaye ni mkuu wa idara ya Kiswahili katika taasisi nini katika Chuo Kikuu cha Zanzibar. Tulikuwa naye pia Mwalimu Ulfat ambaye ni kaimu mkuu wa idara ya Kiswahili hapo isimu idara ya isimu, samahani, na Bwana Ali Saleh ambaye ni mwandishi wa habari na mwandishi wa Kiswahili, kwa maana mwandishi wa kazi za Kiswahili. Sawa, sasa twende katika awamu sasa ya mjadala na mazungumzo, kwa sababu tayari tumeshapata wazungumzaji wetu wote ambao tukusudia wazungumza wameshazungumza hapa. Jambo la mwanzo ambalo mimi nitapenda kuliulizia kwenu nyote, kwa sababu mmelitaja kwa njia mbalimbali kwa Kiswahili chetu, mmelitaja jambo hili la hofu yenu ambayo mnayo, hofu ya kwamba licha ya kwamba Kiswahili nyumbani pao ni Zanzibar, angalau Kiswahili sanifu kinachoitwa kisanifu chimbuko lake ni Zanzibar, na kwa hivyo Zanzibar ilikuwa na iongoze kupandisha hadhi kimataifa, na ingawa imepewa nafasi yake na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba ndio makao makuu ya kamisheni ya lugha ya Kiswahili kwa Afrika Mashariki hapo Zanzibar, na leo hii imeadhimishwa hapo. Muna hofu kwamba hamuzitumii vilivyo fursa zilizopo kwa sababu nyingi zikiwemo za kisera, zikiwemo za watu kutokujiamini na kadha wa kadha. Mimi swali langu linakuja hapa kwamba lugha kama zilivyo nyenzo nyingine zote zile za kibinadamu ni chombo pia cha kisiasa, si chombo tu cha mawasiliano wala si chombo tu cha utamaduni, ni chombo pia cha kisiasa. Kwa maana ya siasa tunavyomaanisha nguvu na maamuzi, namna ya kuwa na nguvu na au namna ya kufanya maamuzi na kuwa na nguvu za kuyasimamia maamuzi hayo. Nadhani kwamba namna gani Zanzibar inazo nguvu za kufanya maamuzi na kuyasimamia maamuzi hayo katika upande huu hasa wa Kiswahili, inazo nguvu hizo na inao uwezo wa kufanya maamuzi na kuyasimamia maamuzi hayo kama Zanzibar. Nianze kwako Bwana Ali Saleh.
Wallahi ni swali zuri, kwa sababu katika mazungumzo yetu tuliokwenda tumejaribu kuona, tumejipangia tunataka tufanye kitu kadhaa, tufanye kitu kadhaa. Kwa mfano tumesema tuongeze tafsiri, tuongeze mitaala mipya. Dr. Masudi kasema kuwe na sera, lakini kuna tatizo moja kubwa sana ambalo litatukwaza au litatukwamisha hivi sasa. Kwa mfano, pamoja na kwamba suala la lugha si suala la kimuungano, lakini linavyoendeshwa linaendeshwa kama kimuungano muungano au kitanzania Tanzania. Kwa hivyo Zanzibar kama Zanzibar, vitu vingine itashindwa au inashindwa kuyafanya kama Zanzibar. Kwa mfano hivi sasa tukitaka kutizama kamusi ambalo linakubalika, sio kamusi lililotengenezwa Zanzibar, ni kamusi ambalo limetengenezwa upande wa pili wa bahari, ndio ambalo linaonekana ndo kamusi kuu. Lakini hata Kiswahili chetu kimetawaliwa. Leo mtu kutoka Zanzibar anaandika hadithi, riwaya au mashairi, akivuka bahari akenda kule anaambiwa hichi si Kiswahili. Anakaa mtu anaiandika kazi yake upya, na ndio maana sisi wengine tukaamua bora tutoe pesa mfukoni mwetu tuandike kwa Kiswahili chetu, kichapishwe kwa Kiswahili chetu, kuliko kupeleka katika publishing house ambayo wenye mamlaka wanasema Kiswahili hichi si Kiswahili sahihi. Kazi nyingine zinashindwa kutumika katika mitaala ya Tanzania kwa sababu unaambiwa hizi si mila za Kitanzania au hizi si mila za au hichi si Kiswahili cha Kitanzania. Kwa hivyo tunapata tatizo katika hilo. Lakini jengine au tuseme jengine kubwa ni kwamba hapajawa pamoja na kuundwa, kuna msemaji mmoja nafikiri Dr. Ulfat alizungumza habari ya kuogopana ogopana, habari ya kutosaidiana. Bado hakuna ile moyo ule, ile dhamira kuu ya kusema tunataka tuifanye Zanzibar iwe ni kitovu cha Kiswahili. Tuna kituo cha Afrika Mashariki hapa Ikrotana, kipo kwa zaidi ya miaka 20 leo au miaka 30. Ukiuliza kazi kubwa iliyofanya kituo kile, pengine isilipe na ile gharama au ile dhamira ambayo tumeitaka. Sasa je, serikali yetu inayo dhamira? Dhamira inaweza kuwa nayo, inayo uwezo wa kupush? Haina.
Kwa sababu tumekuwa tukibadilisha. Kwa mfano wengine tumeona ilikuwa ni kubadilisha muundo tu, Takiluki ilikuwa inatosha, lakini tumeunda skuli nyingine. Sasa hivi watu wamepungua kuja kusoma Kiswahili hapa Zanzibar kwa sababu hakuna dhamira kuu ya serikali. Sasa kuna mtu amesema Kiswahili kitu safi sana, anasema utalii wenyewe unatosha kuwa njia mojawapo ya kusoma Kiswahili, lakini unatumika? Akija mzungu hapa anasemeshwa Kitaliana, Kijerumani na lugha nyingine. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 tukisherekea, Wazanzibari wengi wanajua lugha za kigeni kuliko wanajua Kiswahili. Kirusi kimeanza kuja mwaka jana. Leo kuna Wazanzibari wanasema Kirusi, watoto wa shamba huko, watoto wanaofanya mambo ya kiutalii, lakini Kiswahili kimebaki pale pale. Mimi nasema kama hatujaanza kuwa na fursa kuongeza nguvu za watu kusoma Kiswahili, kuongeza watu kusoma kazi za Kiswahili, kuongeza kusomesha watu kutoka chini, ili baada ya miaka 5 6 tuweke lengo kama hilo, tuwe na watu, tuongeze nguvu katika kazi za kutafsiri, ukalimani, hatuwezi kufika pahala. Na hiyo nataka kuwa na dhamira kuu ya serikali, na ndio pale nikasema mbali kabla sera tuna dhamira kuu ya serikali, halafu naungana na Dr. Masudi, sera imepitwa na wakati, tuzame sera kwa mujibu wa hali ilivyo. Kwa mfano, pointi yangu ya mwisho, kuna mtu hapo kasema kwamba chuo kimoja Misri kina hata tovuti au inatengeneza program za Kiswahili ambazo zinaweza kusambazwa. Leo ukiuliza Takiluki, SUZA, unawaona katika mtandao? Sasa mtu alioko Vancouver, alioko Warsaw ataona vipi kazi zetu bila sisi wenyewe katika mitandao? Ni eneo ambalo tuko dhaifu sana sisi wenyewe. Kwa hivyo tunapaswa tujirekebishe, tujue hii ni dunia ya utandawazi, ni dunia imekuwa pana sasa na kuna fursa kutumia hata katika mitandao. Asante sana.
Asante Bwana Ali Saleh, asante kwa ufafanuzi na majibu yako ambayo nukta kama tatu mpaka nne hivi. Naam, Dr. Masud, kuna la kuongeza hapo kabla sija kwenda kwa Bi Zain, Dr. Zainab na Mwalimu Ulfat? Dr. Masud.
Asante mwenyekiti. Nafikiri mengi yameshazungumzwa na kwa namna moja ama nyingine kama ulivyosema, ninakubaliana nayo hayo kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunapaswa pia nafikiri tu kwa namna fulani hivi tukirudi nyuma miaka 10 iliyopita hatukuwa na mtaalamu hata mmoja wa PhD kwa mfano uzamivu ambaye amesomea hapa Zanzibar, lakini baada ya miaka 10 hivi iliyopita mpaka hivi leo tayari tumekuwa na wahitimu kadhaa wapatao 14 hivi kutoka katika idara ya Kiswahili waliohitimu shahada ya uzamivu ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa namna fulani tunapotazama pia tuna matarajio makubwa na tunapaswa kufanya mengi, lakini pia kuna baadhi ya mambo tayari yamefanyika na nafikiri tusiyasahau moja kwa moja, kwa sababu lugha ina nyanja nyingi. Kuna nyanja zile za kufundisha kiwango cha chini cha watu kuzungumza, kuna nyanja za kufundisha katika kiwango vya ualimu wa diploma na shahada ya kwanza, lakini kiwango hichi cha shahada ya uzamili, yani masters na PhD, hatukuwa nacho hapa Zanzibar kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tukitegemea kusafiri nje ya Zanzibar kwenda kusoma, na kwa hivyo ilikuwa kuna idadi ndogo sana inayopatikana kwa kila mwaka ambao Wazanzibari wanahitimu kwenye maeneo hayo. Lakini hivi sasa kuna mwamko mkubwa na nahisi kwa tathmini yangu, mbali ya wale wanaosoma katika SUZA, lakini pia wengine wanasoma katika vyuo vingine mbalimbali. Kwa hivyo kwa kiasi fulani idadi ya wataalamu inaongezeka Zanzibar. Shida kubwa iliyokuwepo ni ule mwamko, na labda pengine kama kuna vizuizi hivi vya kiutamaduni, labda mara nyingi tunasubiri fursa zitugongee mlango ndio tuzione, na wakati mwingine zinakugongea mlango pia unasema mwenyewe hayupo, kitu kama hivyo. Ninafikiri ni vya kuzingatia zaidi, lakini zaidi ya hilo ninafikiri bado tuna mambo mengi ya kufanya kuelekea kwenye mafanikio makubwa na kusimama Zanzibar kama sehemu ya wahusika wakuu wa lugha ya Kiswahili. Nikirudi kwenye swali lako moja kwa moja, ninafikiri Zanzibar kama ilivyo ina mambo ya kufanya maamuzi na inaweza kusimama katika baadhi ya mambo na tukafikia pahala pakubwa, japo kuna baadhi ya mambo mengine kunakuwa kuna vikwazo vingine.
vya kiutawala kama ambavyo tunaona, lakini kuna vitu vingi tunaweza tukafanya sisi wenyewe kwa kiasi tu cha kujiamini. Kwa hivyo, kwa mfano, suala la uandishi wa vitabu, suala la uchapishaji wa kamusi, sidhani kama kuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kikatutokezea au tukaambiwa hapana, msifanye hivyo. Kwa hivyo ni masuala ya uwekezaji zaidi, kwamba serikali, taasisi, vyuo vikuu, wataalamu binafsi, vyama, mabaraza, nafikiri kuna haja ya kuwekeza zaidi katika eneo hili, katika uchapishaji wa vitabu, katika uchapishaji wa kamusi za Kiswahili, katika uchapishaji, katika maandalizi ya mitandao kama hiyo aliyozungumzia mwenzetu hapo muda si mrefu, kuna namna ya kujitangaza na kujiweka katika mitandao ili kuweza kuonekana nini kinafanyika, na kupitia njia hizo basi tunaweza tukapata uhusiano na namna ya kufunga mikataba na taasisi mbalimbali duniani ambao vikitambua tu kwamba Zanzibar ni ipi na nafasi yake kwa Kiswahili, basi tunaweza kupata nafasi zaidi ya kufanya mashirikiano na watu wengine na tukaweza kupata faida za kiuchumi za kuendesha baadhi ya mambo yetu mengine ambayo labda kunaweza kuwa kuna vikwazo vya kiuchumi, pengine labda ufinyu wa bajeti na vitu kama hivi. Kwa hivyo nafikiri niongezee hapo kidogo, lakini nafikiri mengi yamezungumzwa na yako sahihi. Asante.
Asante Dr. Masud. Naam, Dr. Zainab.
Asante sana. Nami niungane na Sheikh Ali hapo maelezo yake, lakini labda niseme kwamba pamoja na changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo bado kama Zanzibar, bado kama wataalamu tuna nafasi ya kufanya maamuzi kama alivyosema Dr. Masud katika baadhi ya mambo, lakini nikiri kwamba hata sisi wenyewe mwamko, misimamo yetu na utekelezaji wetu ni mdogo. Hilo lazima tukiri, japo ni ukweli mchungu, lakini lazima tukiri. Utamwona labda mtu mmoja au watu wawili wamejitokeza, lakini bado tuko nyuma nyuma, na wenzetu wanapoona kama tuko nyuma nyuma ndio zinapochukuliwa fursa. Labda nitoe mfano kama hilo kamusi, sisi tumetunga kamusi la Kiswahili fasaha, na haikuwa rahisi kulitunga hilo kamusi. Wakati wa kulichapisha tulikabiliana na vikwazo mbalimbali wenzetu kuhakikisha kwamba hilo kamusi halichapishwi, lakini baadaye limechapishwa, na mpaka leo utakuta bado wanauliza kwa nini imekuwa kamusi la Kiswahili fasaha haijawa kamusi la Kiswahili sanifu. Kwa hiyo ina maana, na utakuta kwamba kuna kama watu wanaona kwamba hichi Kiunguja mjini sasa hivi kimepitwa na wakati, na sio kama kimepitwa na wakati, lakini kwa makusudi kabisa watu wanakuwa wana utashi huu, lakini uthubutu wetu ndio utakao tuongoza na utakao kutupeleka mbele, kwa sababu kuna mambo mengine hatuhitaji kwamba labda itoke sauti ya juu. Kwa mfano kama hiyo kuchapisha vitabu kama alivyosema Dr. Masudi, lakini hata katika hizo kutumia fursa, kwa mfano kunatoka matangazo ya nafasi za kazi, labda wanatakiwa walimu ndio wakafundisha katika maeneo mbalimbali. Tujiulize, Wazanzibari wangapi wanajitokeza katika kutumia fursa kama hizo? Utakuta kila mmoja anaogopa au anasema kwamba mimi naogopa kwenda kwenye mahojiano, mimi siwezi, naogopa kwenda kujaza. Lakini wenzetu wanachangamkia hizo fursa, na hata kama uko kwenye mitandao tunajaribu kujiweka, lakini ule utamaduni wa kutokuingia kwenye mitandao kila kati, ule utamaduni wa kukosa kusoma soma habari kila kati, nao pia unachangia katika kuzikosa baadhi ya fursa. Labda nimwambie Sheikh Ali kwamba mimi nilikuwa mkuu wa idara pale karibu kwa miaka 8 Kiswahili kwa wageni, na katika wakati huo ndio kipindi ambacho tulikuwa tunapata wanafunzi wengi, lakini moja katika njia tuliokuwa tukiitumia ni tulifungua Facebook maalumu ya Kiswahili kwa wageni, tukawa tunaweka matukio mbalimbali. Lakini sasa katika ile Facebook, ili walengwa wafikiwe wengi, wale ambao unataka kuwafikiwe, inabidi ulipie. Sasa hapo changamoto za kiuchumi zinakuwa zinatukabili kwa sababu tunakosa utashi, utashi wa kisiasa, utashi wa viongozi wetu, kwa kweli tuna uhitaji. Kwa hiyo wewe nani Sheikh Ali ameleta suala la msingi kuuliza uthubutu, lakini mi nasema utashi, na sio utashi wa kisiasa wa juu tu, hata kwa mfano katika hizi ngazi zetu, mfano za chuo, unahitaji uwe na kiongozi wa juu ambaye ana utashi wa Kiswahili. Lakini ikiwa hana utashi wa Kiswahili, ukisema nataka kulipia Facebook, yeye ataona unacheza. Ukisema leo nataka labda tufanye kitu fulani, tusafiri twende tukakitangaza Kiswahili pahala fulani, ataona wewe unacheza. Kwa hiyo ina maana mambo kama hayo sidhani kama yanakuwa yanatukwaza sisi kwa sababu za kiuchumi. Kwa hiyo kuna mambo yanatukwaza kwa sababu za kiuchumi, kwa sababu tunakuwa mpaka tuwezeshwe ndio tuyafanye, lakini kuna mambo ambayo tunaweza kuyafanya. Kwa mfano hivi sasa kuna tangu imeanza hii corona, kuna fursa ya kutumia Zoom, kutumia njia mbalimbali kama hizi za Clubhouse na mahojiano mbalimbali, lakini tujiulize, je, tunazitumia hizo njia? Hatuzitumii ipasavyo. Hilo lazima tukiri. Kwa hiyo ina maana kunahitaji sasa kupata mwamko mpya, kushajihishana, kusukumana ili tuweze kufika kule tunakoelekea. Lakini tukisema tu tunasubiri kila kitu kifanye, lakini na utashi wa kisiasa kama tukiupata utatusaidia sana. Nasema utashi wa kisiasa kwa sababu kama kiongozi wa juu leo atasema kwamba Kiswahili kitumike hapa, kifanyike hivi, kifanyike hivi katika mawasiliano yote. Kwa hiyo ina maana maofisi yote Kiswahili kiwe juu, alafu chini ndio andikwe lugha nyingine. Mawasiliano yote katika mikutano yoyote yawe yanatumia, lakini utakuta hatupati hizo fursa. Lakini kwa masikitiko makubwa, fursa ambayo tumeikosa kabisa kabisa, tuseme kwa Zanzibar ni fursa, pamoja na kamisheni ya Kiswahili kuwa makao makuu yake yako Zanzibar, lakini fursa sisi Wazanzibari pale hatuna kwa sababu hatujapata nafasi. Kwa hiyo ile makao makuu ipo tu, lakini fursa zilizomo mule kwa kweli bado hatujazitumia, lakini tunaamini kutangazwa kwa siku ya Kiswahili duniani, labda fursa zinaweza zikapatikana. Naomba niishie hapo.
Naam, nakushukuru sana kabisa Dr. Zainab. Mwalimu Ulfat, la kuongeza kabla sijatoa ruhusa, sijatoa nafasi kwa sababu maanake hilo swali nimeuliza peke yangu. Bila shaka kuna wengi ambao wana maswali la michango hapa na sitaki nimiliki kikao kizima peke yangu. Ikiwa na kuongeza katika hilo, tafadhali karibu. Kama una la kuongeza, niombe michango na maswali kwa wengine. Mwalimu Ulfat.
Asante. Mimi wenzangu wamesha nifilisi, nitaongezea kipengele kimoja tu, licha ya kwamba kuna hizo fursa, kuna chombo ambacho kina mamlaka kamili ya kufanya mambo mbalimbali. Mwanzoni wakati naanza kuzungumza nilisema tuongeze jitihada, ubunifu. Haya ndiyo mambo ya msingi, yaani hatuna jitihada, lakini pia tukiri kama ni wadhaifu. Dr. Masudi amezungumzia idadi ya wazamivu wa Kiswahili, lakini tujiulize wako wapi? Kila siku mbona tunaona sura hizo hizo tu chache, wengine wako wapi? Kuna makongamano ambayo ni muhimu sana, kila siku tunakwenda, tukikutana huko mnakutana Wazanzibari watatu wanne, watatu wanne. Sisi uliza kulalamika, kulalamika tunapenda, lakini ni wavivu. Mbali ya uvivu, lakini pia ni udhaifu. Kwa hiyo haya mambo haya ndiyo ambayo yanayopelekea tukakosa hizo fursa. Lakini ikiwa tutaweka jitihada, ikiwa tutakuwa mahiri, tujiulize hawa PhD holders hao tangu wamalize ni wangapi wamesha publish hata paper? Ukiacha hizo walizo publish wakati wanasoma PhD, hatuzioni. Kwa hiyo unakuta hata kizazi nacho wakienda kwenye vitabu wanakuta hao hao tu, sisi hatuonekani. Kwa hiyo ni madhaifu, hatuna jitihada. Lakini pia nikirudi sasa kwenye chombo chetu, naizungumzia BAKIZA. Chombo hiki ndo kilikuwa kiwe mstari wa mbele kunyanyua au kuamsha, kuhamasisha hata hao ambao, kwa sababu kuna wengine wanao uwezo lakini hawana uthubutu, kuna wengine uwezo hawana na hawana uthubutu. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo ambavyo vinasababisha. Dr. Zainab amezungumzia kuhusiana na kamisheni. Ni kweli leo hii kulikuwa kuna kongamano, walipotajwa wafanyakazi wa kamisheni, nilikuwa nimekaa na mwenzangu nikamwambia, angalia pale juu, Wazanzibari tuko wapi? Yuko mmoja, na huyo mmoja si kama ni mtaalamu wa Kiswahili, hapana, sijui yuko sehemu ya maulizo, samahani, sijui yuko kitengo gani, lakini si mtaalamu wa Kiswahili. Wazanzibari tuko wapi? Je, Baraza la Kiswahili linafanya nini? Sawa, inawezekana hali ya kiuchumi, bajeti ndogo. Je, inashindwa kuandaa mapendekezo, proposal kwenda kwenye mashirika mbalimbali kuandaa miradi mbalimbali? Haya pia yanashindikana kwa hao wataalamu tulionao Zanzibar. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi wenyewe nao ni sababu. Asante.
Bwana Mohamed.
Ali, bwana Ali, nakusikia bwana Ali.
Nimehamasika sana na nisije nikasahau au nikakosa fursa huko mwisho. Nataka nitaasaf kwa kusema kwamba hawa waliomo humu kama na wenzao, tunaweza, mimi naweza nikafacilitate mkutano kama chai, kama kahawa, kama ukumbi, ili tujadili way forward, tunafanya nini sisi, mapendekezo yetu kama yatakwenda mbele, yatakwenda wapi, lakini niko tayari kufacilitate jambo hilo.
Mashallah, mashallah, jambo kubwa sana hili. Asante. Kwa hivyo Mwalimu Ulfat na Dr.
Asante sana.
Zainab na Dr. Masudi inaomba.
Lakini hakuna posho, chai itakuwepo, lakini posho hakuna.
Hatutaki posho, tunataka fursa ya kukutana tukazungumza, inatosha kabisa.
Then my daughter,
Hiyo ndio fursa tunaitafuta,
Huenda tukikutana tukapigana msasa tukaambizana, huenda ikasaidia.
milango yangu iko wazi inshallah.
na kuambizana kwenyewe ni kuambizana kweli
Salma Muhamed Ghassani, Kempinski Hoteli, tukutane kwa Sheikh Ali.
kwa kweli. Ah.
Aya, asante, nashukuru sana kabisa. Na unaposema kwamba nisingependa kwamba maswali yote yatoke upande wangu, na sasa naomba rasmi nirejeshe kwako Salda Salma Saidi, dada yetu hapa, kwa ajili sasa ya kuongoza mazungumzo, kuwakaribisha wanaotaka kuuliza maswali, kuchangia. Na kwa wewe Bwana Hassan, kama kawaida hapo, wewe ni mtu wetu wa kuangalia yanayosemwa huko kwenye kipeno. Naam, Bi Salma, karibu sasa uendeleze mjadala wako.